Akamsifu kwa tukio lake hilo la kuchagua maziwa, akamwambia umechagua umbile, lau ungelichagua mvinyo ungelipotea umma wako. Na kauli nyingine anasema katika iko habari za maji, lau ungelikunywa maji umma wako ungeliangamia kama nyumati zilizotangulia. Tuseme la ilaha illallah. Ghafla wakati anakunywa maziwa na huku anazungumza na Jibril, kikashuka kiwingu cha hurul ain kutoka peponi ili kuja kumpokea Bwana Mtume Muhammadin kabla hajaanza safari ya Miraj. Isra inaishia hapo, lakini kikaja kiwingu cha wanawake watamu kutoka katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akawatazama akaona hawa si wa kawaida, kwa vyovyote hawa ndo anawataja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Akawasalimu Mtume wana mama wale, nao wakamrejeshea Mtume salamu. Mtume akawauliza, nyinyi ni kwa ajili ya kina nani? Alijibiwa Mtume majibu ambayo jicho linatulizana. Majibu aliyojibiwa kwamba nyinyi ni akina nani, hapajaandikwa walisema wewe sisi wa, lakini majibu aliyojibiwa, jicho la Mtume lilitulia. Safari ilikuwa tamu kuliko ilikotoka. Sema la ilaha illallah. Mahurul ain bwana. Mungu anasema wahurun ain kaamthali lu'lu'il maknun. Mahurul ain mfano wa lulu iliyo ndani ya chaza, si wa kawaida. Watu wanababaika na hawa wanawake wanajichubua, itakuwa hurul ain. Tufanye ibada tuseme inshallah, sababu kuna watu ukiwasomea hii wahurun ain kaamthali lu'lu'il maknun, na mahurun ain mfano wa lulu iliyo ndani ya chaza. Mtu anasema naam, watakuwa wetu hao. Una ibada gani wewe? Tena mwingine anamwambia mwingine nitakuwa nao 70 hao. Sema la ilaha illa. Wakati Mtume anakunywa maziwa na huku anaongea na hurul ain. Kabla ya safari kidogo ingelipigwa kasida kwa ufupi, nami wakati nakunywa maji tumalizie ngwa, tuseme inshallah mukhtasari. Tafadhal. Wakati Mtume anakunywa maziwa na huku anaongea na hurul ain, sema la ilaha illallah. Shekhe msome kidogo kaswida, baada ya hapo tumalizia nguo yetu kwa rafu, kwa safari, kwa haraka haraka, tuseme inshallah. Lugha fasaha ya Kiswahili tutafika haraka zaidi. Mtume alipotoka ndani ya Baitul Muqaddasi Yerusalemu, na imekwisha safari ambayo Allah ameizungumza kwenye Qur'ani sura ya 17 aya ya kwanza. Kwa kauli yake anasema Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Tayari amefika Masjidil Aqsa Mtume. Yalipokwisha hayo, ikaletwa ngazi ya Miraj. Ikaletwa Miraj. Miraj ni ngazi, ngazi ambayo zinapanda roho za viumbe juu ya ngazi hiyo. Mtume anawaeleza maswahaba, hamjapata kuona kiumbe kizuri ndani ya macho yenu mfano wa hiyo ngazi aliyoiumba la ilaha illa Allah. Ngazi yenyewe ni kiumbe, kwanza watu wafahamu hivyo, si ngazi hii ya miti ya mipodo hii. Ngazi yenyewe kiumbe.
Mtume anasema lahu mirqatun min fidda, inayo ngazi hiyo vipandio kutokana na fidda, wa mirqatun min dhahabi, na vipandio kutokana na dhahabu. Sema la ilaha illa Allah. Wa huwa min jannati firdaus, na hiyo ngazi imetolewa kutoka kwenye pepo ya Firdaus, pepo ya kwanza, first class hiyo. Ngazi iliyoletwa imetoka kwenye pepo ya Firdaus. Na kama hilo pia halitoshi, ngazi imetomewa tomewa pembezoni na kushotoni na kuliani, imetomewa tomewa ngazi kwa lulu. Kuliani mwa hiyo ngazi kuna malaika wa Mwenyezi Mungu, na kushotoni kwake vile vile kuna malaika wa la ilaha. Akapanda kwenye ngazi hiyo Bwana Mtume Muhammadin pamoja na Jibril alayhi salam. Ngazi hiyo ambayo ina vipandio vya fedha na dhahabu vinavyoonyesha kama vile wanapanda Mtume na Jibril. Ngazi yenyewe inatembea kwa kasi kubwa kuliko kasi ya Buraq. Ngazi yenyewe inatembea kwenda usawa wa mbingu kwa kasi ya ajabu. Kwa hivyo watu wafahamu ni lifti hiyo, ni ngazi lakini lifti ambayo leo mtu anabonyeza, anataka ghorofa ya tatu kufika, anafika. Mpaka wakafika kwenye mlango miongoni mwa milango ya mbingu ya ulimwengu, mbingu ya dunia. Ngazi imemfikisha Bwana Mtume Muhammadin kwenye mlango miongoni mwa milango ya mbingu ya ulimwengu. Mlango unaitwa mlango wa Hafadha. Kwenye mlango huo kuna malaika, jina lake anaitwa Ismail. Malaika huyo yeye ndiyo mwenye kuhusika na masala ya mbingu ya ulimwenguni. Anaishi hewani huyo malaika, hajawahi kupanda juu ya mbingu wala kushuka chini ya ardhi hata siku moja, isipokuwa siku aliyokufa Bwana Mtume Muhammad. Wakati huo Mtume kamkuta hajawahi kushuka wala kupanda huko juu. Alishuka alipokufa nabii, alikuja kumswalia Mtume. Malaika huyu ambaye ndio jemedari wa jeshi la malaika la wingu wa kwanza, ana askari 70,000 malaika, makamanda wake hao 70,000, na kila mmoja katika hao askari wake 70,000 nao wana askari 70,000 kila. Akaulizwa, nani wewe? Akasema mimi Jibril. Uko na nani? Jibril akasema niko na Muhammad. Je, ametumilizwa huku aje? Akasema ndio. Jibril akasema ndio, nimeambiwa nije naye. Akaamkiwa maamkuzi mema, yani akaamkiwa Bwana Mtume Muhammadin na huyu Ismail, maamkuzi mema, mapokezi mema, marhaban ndugu aliyempa uhai Mwenyezi Mungu. Kutokana na udugu na kutokana na ukhalifa, kwa ubora wa udugu na ubora wa ukhalifa na ubora wa mwenye kuja amekuja. Akafunguliwa mlango, Ismaili kafungua kumfungulia Jibril pamoja na Mtume Muhammad. Tazama utaratibu wa mbinguni ulivyo mkubwa na unatisha. Jibril yeye ndio anayetawalia mbingu zote kwenye masala yote ya kimalaika. Yeye ndio anatawalia malaika wote. Lakini siku alipokwenda na Mtume aliulizwa kwa utaratibu unaotakiwa, umekuja naye katumwa? Kwa sababu yeye yule malaika Kashawekwa pale kwa utaratibu maalumu, ingawa jemedari wake Jibril. Tofauti na leo, kama mathalani atakwenda mkuu wa majeshi kwa rais wa nchi akiwa mkononi ana mwenzie fulani, askari wanayelinda ikulu ya rais hawatanyanyua kinywa kumuuliza umeambiwa uje naye huyu? Hata kama mkuu wa majeshi ataenda na shangazi yake kamtoa huko mara mpaka, aulizi umetumwa uje naye, kwa sababu kaja na mkuu wa majeshi, basi atapita hata na shangazi yake, awe na mjomba wake, awe na dada yake. Ndio utaratibu wa walimwengu. Sema la ilaha illa Allah. Nasema tunakwenda haraka, wakati haututoshi, tuseme inshallah. Ndani ya mbingu ya kwanza mtume alimkuta Nabii Adam, baba wa wanadamu wote, katika umbile lake ambalo amemuumba Mwenyezi Mungu katika sura yake ile ile. Ana hali mbili. Hali ya kwanza, zinapitishwa roho za wale vizazi vyake wema pamoja na manabii. Nabii Adam anakuwa ni mwenye furaha na mwenye kuzitakia kheri zaidi ziwe juu, tena akisema ijaluha fi illiyin. Alafu hali ya pili, roho za makafiri na vizazi vyake vilivyokuwa vibaya hivyo, yeye mwenyewe Nabii Adam anasema ijaluha fi sijini, zijalie roho hizi, zijalieni roho hizi katika fungo, yani katika jela ya moto wa Jahannam. Sema la ilaha illa Allah. Hatusemi mengi hapo. Kifupi kwamba Adam alayhi salam alimkaribisha Bwana Mtume Muhammad kwa kauli ifuatayo: marhaban bil ibni salih wan nabii salih. Baada ya kusalimiana, Mtume alipomsalimia Nabii Adam, alafu naye faradda alayhi salam, naye akamrudishia salam. Na baada ya kumjua huyu ni Muhammad, akamwambia maamkizi yaliyo mema juu lako we mtoto mwema, nawe nabii ulio mwema katika manabii wa la ilaha illa Allah. Mtume akaenda mpaka mbingu ya pili. Nasema hapo tutakwenda kasi, tuseme inshallah. Mbingu ya pili taratibu ilikuwa kama ilivyokuwa mbingu ya kwanza. Ndugu zangu, kutoka usawa wa mbingu ya kwanza kwenda mbingu ya pili, urefu uliopo kati ya mbingu na mbingu sawa sawa na urefu uliopo kutoka duniani kwenda mbingu ya kwanza. Sema la ilaha illallah. Usidhani kwamba tena mtume kafika mbinguni sasa tena ikawa kule kashafika, kama mtu aliyokuwa ameitafuta Dar es Salaam kutoka Arusha, alipofika Dar es Salaam tena anaenda tu Manzese, Mbagala, kwa kuwa yuko Dar es Salaam tu ni kijichi. Kutoka mbingu moja kwenda mbingu nyingine ni sawa sawa na kutoka mbingu ya kwanza kwenda mbingu ya pili, na kutoka mbingu ya kwanza kwenda mbingu ya pili ni sawa sawa na kutoka ulimwenguni kwenda mbingu ya kwanza. Urefu ni ule ule. Sema la ilaha illallah. Zangu, Mtume alipofunguliwa ndani ya mbingu ya kwanza, ndani ya mbingu ya pili, mtume alipofunguliwa akawakuta watu wawili ndugu, mtu na mjomba wake, wamekaa mbingu hii moja, naye ni Nabii Allahi Yahya bin Zakaria na Nabii Allahi Isa bin Maryam. Kwa Kwa sababu Yahya bin Zakaria mama yake akiitwa Yashaa binti Fakhur, na Maryam binti Imrani mama yake alikuwa akiitwa Hanat binti Fakhur. Mama yake Yahya na mama yake Maryam walikuwa ni baba mmoja mama mmoja. Isa bin Maryam anamwita Yahya mjomba wake kwa sababu amezaliwa pamoja na mama yake. Baba wa Yahya na baba wa Maryam hawakuwa ndugu isipokuwa walikuwa marafiki waliokwenda kuoa mahala pamoja. Watu wawili hao walikaa mbingu ya pili, Mtume amewakuta wamekaa hao, wamekalia katika mbingu ya pili. Mtume akamfananisha Isa ibn Maryam na sahaba wake mmoja anaitwa Urwatu ibn Mas'ud Thaqafi, namna nywele zake Nabii Isa zilivyo, namna alivyo Nabii Isa, basi alikuwa anafanana na sahaba wa Bwana Mtume Muhammad na Urwa ibn Mas'ud Thaqafi. Mtume akaenda. Ikhwani, hapo sasa napo salamu zinaendelea kama kawaida, wakikutana Mtume anawasalimia nao wanarudisha salamu, na Mtume anaendelea na safari. Mbingu ya tatu, urefu ndo huo huo. Mbingu ya tatu, ikhwani, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndani ya mbingu ya tatu alimuona Nabii Allah Yusufu alaihi salam. Yusufu, Mtume anasema ni kiumbe aliyopewa uzuri nusu ya viumbe wanadamu wote duniani. Tuseme la ilaha illallah. Yusufu mzuri kuliko maelezo. Mwisho wa maneno, kal qamari lailatul badr. Mwisho wa maneno katika uzuri wa Yusufu ni kama mwezi unavyong'ara usiku wa mwezi 14 ala sairi kawaki. Mwezi 14 unang'ara mno. Basi uzuri wa Yusufu katika viumbe wote wa duniani ni sawasawa na kuona mwezi 14 unavyong'ara, alafu viumbe wengine ndio wawe nyota. Uzuri wake ni unang'ara zaidi na mkubwa zaidi, si mchezo. Mpaka aliwahi kubakwa katika nchi ya Misri, tulishazungumza kidogo. Aliwahi kubakwa. Mbaya zaidi, mama aliyomlea ndiye aliyembaka kwa uzuri aliyomuumba. La ilaha. Tunafahamu Yusufu aliuzwa Masri. Mungu anasema washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda wakanu fihi min azahidin. Tunafahamu hivyo.
Naam, tayeb.
Waziri aliyomlea alikuwa na mkewe, ndio alibaka Yusuf. Yule bwana aliyomnunua Yusuf alikuwa kama mtumwa, tena kwa pesa chache, kwa thamani ya pesa ndogo mno yenye kuhesabika. Sema la ilaha illallah. Yusuf aliishi Misri akiwa kwenye nyumba kama mfanyakazi, kama mtumishi, lakini mtumishi mema, kwa sababu Bibi Zulekha kabla hajambaka Yusufu, mama huyu alifanya vitimbwi miongoni mwa masiku, mpaka hiyo siku ilipofikia akajilaza vizuri, akawa kama alivyozaliwa. Akamwambia Yusuf, haitalak, sema la ilaha illallah, haitalak, yani haya mapambo niliyofanya leo, shafunga milango, mmejilaza nini, haya ni haitalak, manake special for you, hizi habari ni kwa ajili yako tu.
Aswaliwe Mtume.
Alia Al-Imamu Abul Fida Ismail ibn Umar ibn al-Khatib al-Qurshi ad-Damashqi al-Shafi'i anasema neno hili haitalak ni neno lenye asili ya Kihaurani, limeazimwa katika nchi ya Waarabu. Sema la ilaha illallah. Lakini haitalak manake ni mwisho wa namna ya mtu kuandaliwa vizuri. Yusufu yuko yeye tu na mama. Alisemaje? Innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun, hakika yake huyo mtu ambaye unayeniitia mwenye hapo mahala, mimi ndio bwana wangu, amenifanyia makazi mazuri katika nchi ya Misri. Innahu la yuflihu adh-dhalimun. Na yakini ya mambo yalivyo, watu madhalim hawafaulu abadan. Siwezi kumdhulumu huyo bwana nikapakaa mahala hapo. Mtumishi aliyo bora katika ulimwengu hakuna zaidi ya Yusuf. Sijui kama kuna mtumishi mwingine alifikia hatua hiyo katika ulimwengu. Wengine ndio watatafuta sifa ili wapate kazi na mshahara upande. Sema astaghfirullah. Manake kuna wengine ndio watachuchumia vidole mahala kama hapo. Lakini Yusuf anasema innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalim. Huyu waziri Raili, mimi ni bwana wangu, amenitengenezea makazi mema mazuri. Yakini ya mambo yalivyo, hawafaulu watu madhalim wenye kuwadhulumu wengine. Uzuri wa Yusufu ndo alimfanya mama mpaka akamwambia haitalaki. Uzuri wake tu namna alivyoumbwa. Ilivyotokea ile kashfa ya kubaka huyu mama Zalikha, nchi nzima ya Misri ilienea kashfa ya kubaka. Kwa ushahidi wa Qur'ani, mbakaji wa kwanza ni mwanamke. Na si huu ushahidi wa Qur'ani tu, mpaka leo mbakaji wa kwanza mwanamke, mwanamume anamalizia. Kwa sababu kama watu watavaa vizuri alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, wamejitanda vyema, hawaonekani hata viganja vyao, hawaonekani visigino vyao, hawaonekani sura zao, wako vizuri, au wanaonekana sura ila maumbile yao hayaonekani. Ni nani atakuwa na fursa ya kumtamani mtu wa kumbaka? Lakini wanabaka wanawake wanapovaa nguo fupi mfano wa chupi, na wameumbwa kama vile alivyotakwa mtu kuumbwa. Wengine wanakuwa wacha Mungu, astaghfirullah, zinakuwa nyingi, lakini wengine wanajua kabisa uwezo wa kumtongoza mwanamke huyu mpaka nikampata mimi sina kwa pesa nilionayo. Anakusubiri ufike kwenye kichochoro, anakubaka. Umemshawishi, yani wewe ndio umeshawishi akubake, kwa sababu mwanamke aliyojitenda vizuri umtoe jalbibi au baibui, umtoe nguo ya ndani, suruali, mpaka ufanikishe kubaka. Watu washajaa na washafika muda mrefu. Lakini wewe kwa binafsi yako ulivyovaa, mtu mwingine anakuwa ile nguo anavuta tu, shughuli imekwisha. Kuna akina mama wanavaa nguo ikhwani, hata wakati wanadondosha kitu ili wakiokote hawainami. Dunia ya leo ilivyofikia, mtu anachutama ndo anaokota, akiinama watu wote mtapiga kelele. Nguo zinavaliwa Dar es Salaam, na ana mume huyo mtu ana mume huyo, ana mtoto ama ana mzazi, mtu wa namna hiyo, wala hawakumuonya bwana, yeye hivi unavyovaa sivyo. Basi watu wanahisi ndio mambo ya kizungu yale. Sema la ilaha illallah. Akina mama mpunguze kuvaa nguo za namna hiyo, ili mpunguze na kasi ya ukimwi. Ukimwi hauishi kwa kupimwa. Ukimwi unaisha baada ya kina mama kuwahurumia akina baba.
Na hamwezi kuwahurumia ila kwa mambo yafuatayo: mvae vizuri na ndoa zenu mzifanye nyepesi. Sema la ilaha illallah. Bila ya hayo ukimwi haupungui abadan, utazidi. Watu watapima mpaka basi, na wanaambiwa ukipima ule milioni 5. Sasa milioni 5 yenyewe huna, unapima ukimwi ili iwaje? Sema la ilaha illallah. Matokeo yake ndio watu wanapima ukimwi na kuzuia magari. Kashaambiwa unayo, anazuia magari, yani ya mgonge, anataka mgonge. Watu ndio pepe pepe, kwa sababu hamna taratibu za kuweza kuishi bila ya ukimwi zaidi ya taratibu ya la ilaha illallah. Yeye ndio alisema msikaribie zinaa, zinaa ni uchafu na upotevu wa njia. Sema la ilaha illallah. Ikhwani, Yusuf ilifikia hatua baada ya kashfa ile, yule mama wakamsema, wakamzungumza uzuri alionao, wakamkebehi yule mama. Mama roho ikamuuma sana. Mungu anasema katika Qur'ani, falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhin. Zama Bibi Zalikha aliposikia vitimbwi vya wale watu wa Masri, wanawake wenzie, aliandika barua, ujumbe maalumu kuwaandikia wale mashangingi wa nchi ya Masri
Naam,
kwamba bwana, siku fulani mimi nitakuwa na kalamu kidogo hapa, nataka niwaalike watu waje kula. Angalia mama huyo alivyokuwa fundi wa fitna, akawakusanya wanawake wote. Mungu anasema kuna Qur'an, sema la ilaha illa Allah. Alafu waatat kulla wahidatin minhunna sikina, akampa kila mmoja katika wale waliofika pale kisu. Huyu anamenya nyanya, huyu anamenya kabichi, huyu anakata mhogo, ili mradi awe na kisu tu, hakuna asiyokuwa na kisu. Si walimcheka? Alafu yule mama alipoona kila mmoja ana kisu, akamvisha Yusufu vazi la rubega, vazi la kitumwa, akamwambia Yusufu khuruj alayhin, Yusufu toka mbele zao wao, ikiwezekana wasalimie tu, alafu upite na urudi, na katika kupita kwako uwe kama mtu, manake alimwandae kama mtu akufadhaika, asipite tu asimame simame kidogo. Yusufu akaingia kwenye kundi la kina mama akiwa zama walipomuona Yusufu wale akina mama wakaacha kumenya walivyokuwa wakimenya kwa uzuri wa Yusufu, wakawa wanakatakata mikono yao, damu zinatoka, na hakuna anayesikia uchungu kwenye kisu kinachoingia mkononi kwa uzuri Mungu aliyompa Yusufu.
subhanallah.
Na siwe anakata tu huku anasema hasha lillahi ma hadha bashara, huyu si mwanadamu. Tazama wewe na mimi tutamzimulia Yusufu kwa uzuri kwa aya hii. Waliomuona ndo wanasema hivi, ma hadha bashara, huyu sio mwanadamu. In hadha, hakuwa huyu tunayemuona, illa malakun karim, ila huyu ni malaika, tena malaika mtukufu. Waliomuona Yusufu kwa ushahidi wa Qur'an wanasema ni malakun, lakini sio malaku tu, karimun. Kwa sababu wangelisema malakun ingelitosha kumuona mzuri, kwa sababu ni dhana kwamba malaika ni wazuri kuliko wanadamu. Tuseme la ilaha illallah. Lakini malakun mwenyewe karimun,
Karim. Naam.
huyu si mwanadamu, hakuwa huyu isipokuwa ni malaika mtukufu, malaika mtakatifu, wala ilaha. Sasa wanakata mikono na hayo maneno ndio wanayazungumza, damu zinawavuja, mili imevaa ganzi kwa uzuri wa Nabii Allah Yusufu. Watu wengine vidole vinakaribia kuning'inia. Zulekha akamwambia Yusufu, rudi ndani utaua. Yusufu alipoingia ndani ndo kila mmoja ash, ash, Kabichi zenyewe zimeloa damu, sufuria walizopewa vitunguu vimeloa damu. Mama yule akapita mbele yao akawaambia, fadhalikunna alladhi lumtumnani fi, huyu niliyekupitishieni mbele zenu ndo yule mliokuwa mkinisema sema huko mnakunilaumu. Dakika moja mmejikatakata. Mimi nimekaa naye miaka yote nimebaka mara moja. Ina maana nyinyi mmoja wenu ningempa chemba cha dakika 10 angembaka. Ndio yule mama aliua mzizi wa fitna. Sasa Mtume mbingu ya kwanza kamuona Adam, mbingu ya pili kamuona Isa na Yahya, mbingu ya tatu akamuona Nabii Yusufu, ambaye anasema uzuri wake hausemekani. Tuweke hapo, tuseme inshallah. Allah ndo anaumba, tuseme inshallah. Hakuna mwanadamu mbaya duniani. Khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, Mungu kaumba kwa vipimo. Ingawa kuna watu waliwahi kushindana mashindano ya ubaya, watu waliomchezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu kibri, asikwambie mtu bwana. Wanadamu kwa kumtania tania Mungu ndo wanaongoza. Maana walikaa mpaka wakaona sasa tushindane mashindano ya ubaya, ila ala yalifanyika. Na aliyotokea kuwa mshindi katika mashindano ya ubaya ana jina la sahaba wa Mtume Muhammad, anaitwa Mas'ud, ndo mbaya namba moja nchi. Wala shekhe msomi usipate tabu. Ukiulizwa mbaya namba moja anatokea Chanika, anaitwa Mas'ud. Sema astaghfirullah. Watu hawa inabidi watubu sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme la ilaha illallah. Allah, Allahu akbar. Sema Allahu akbar. Hakuna mbaya katika ardhi, hakuna mbaya ardhini, hakuna. Bwana Mtume Muhammad alikuwa na sahaba wake mmoja anaitwa Juwaibir. Hakuwa mbaya, ila sura yake ukiitazama unacheka. Sasa mbaya unaweza kucheka? Tuseme la ilaha illallah. Unacheka. Akawa yeye alikuwa mara nyingi kwenye darasa la Mtume anakaa mbele na nini, mtu wa vituko. Siku moja akapita kwenye nyumba moja ya Sayyidul Qaumi, nyumba ya chifu. Bwana, yani bwana wa kitongoji fulani, yeye ni bwana. Alipopita akawakuta juu ya flat gorofa wasichana wamekaa wazuri mno. Juwaibir hajawahi kuoa wala kupenda hata siku moja. Alipomwona huyo bwana, roho ikatamani. Tumsalie Mtume Muhammad. Alipoona wanawake, wale wanawake wanaanguka kucheka, yule bwana akaenda mpaka kwa Mtume. Mtume anajua makeke yake yule bwana atulii sehemu moja, lakini katika vichekesho na nini, lakini akaenda siku hiyo kwa uzuri wa wale watoto walivyoona, akawa kakaa kimya, anafikiria tu sasa na kuoa kumwingia kichwani, hafikirii kuoa wale, msichana mzuri kama yule. Basi Mtume akamwambia Juwaibir, una nini wewe leo? Akamwambia Rasulullah, nimepita kwenye nyumba moja ya Sayyidul Qaumi, nyumba ya chifu, nimeona msichana mzuri ajabu, wawili lakini watu wazuri sana. Mtume akamwambia kwa hiyo, asema basi. Akamwambia nenda Juwaibir, nenda kwenye nyumba hiyo, gonga hodi, ukikaribishwa mwambie bwana mwenye nyumba hiyo, Mtume wa Mwenyezi Mungu ameniagiza mimi leo nije kuoa hapa. Juwaibir akacheka sana, akamwambia Mtume wala mimi ndo nikawa huko au nikakuchumbia wewe? Akasema hapana, huyo mke wako.
Allahu akbar, sema Allahu akbar. Akaambia Rasulullah, hapana. Akaambia nenda. Kwa kuwa amri ya mtume yule bwana akaenda. Kufika akagonga geti, kugonga geti, mlinzi kufungua akamwona, akamwambia subiri kidogo nimalizie kucheka. Mlinzi akacheka, akacheka, akacheka. Akamwambia ni shida yako bwana Juwaibiri? Lakini mlinzi anaangalia pembeni. Akamwambia mtume amenituma hapa nina shida na wazazi wa bwana mwenye nyumba hii. Akamwambia shida gani? Akakutuma mtume, basi nenda. Yule bwana akapanda ngazi, wale watoto kumuona wamekimbilia chumbani, wanagarauka kwa kucheka, mbavu wamezikamata. Bado kidogo Juwaibiri asiseme shida yake, atake kuondoka. Lakini akaona acha nimalizie shida yangu. Wazazi kumuona sema Juwaibiri subiri kidogo tumalizie kucheka, wanacheka wanagaragara. Wakamwambia haya, zungumza, umetumwa na nani? Nimetumwa na mtume. Umetumwa na mtume? Nini? Mtume ameniagiza kwamba mimi nina shida ya kuoa nyumba hii, moja ya binti zako niozeshe. Akaambia anataka kuoa mtume au wewe? Sema Allahu Akbar. Hamia. Uko sawa sawa sawa. Wakati huo mzazi anakataa, lakini watoto wanasikia wanacheka. Nani anataka kuoa wewe? Aka, aka. Labda wewe huyo. Watoto wa kike tena inaelekea wewe. Una mikosi wewe. Tuseme Allahu Akbar. Basi bwana mkubwa yule pale bwana mkubwa yule, lililotokea pale baada ya kutokea tukio, akaambia basi nakwenda. Binti yule akaambiwa nani katika hao, akamuonesha. Binti akasema, wakati anaondoka yule akafikiria maneno ya la ilaha ma kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allah wa rasulahu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haimpasi Muislamu mwanamke wala mwanamme zama anapohukumu jambo Mwenyezi Mungu na mtume wake, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wawe na khiari katika mambo yao. Sasa hili jambo kwa hukumu mtume, mimi niolewe na Juwaibiri, baba mimi niko tayari kuolewa naye. Uko tayari eh? Basi Juwaibiri akatangaziwa, njoo uchukue mke. Sema la ilaha illallah. Ndoa ikafanyika, yule bwana akaoa kwa shangwe. Katika kuoa inasemekana yule bwana alikaa muda kidogo, kama wiki mzima hajamuingilia mkewe. Usiku kucha anaabudu tu. Ilipofika siku ya sita, mke akaenda kwa mtume, akamwambia Rasulullah. Kwanza alienda kwa wazazi wake, wazazi wake wakafikisha habari kwa mtume kwamba yule bwana haingii uwanjani. Mtume akamwita Juwaibiri akamwambia, unaniangusha. Tuseme la ilaha illallah, nimekupigia debe sana lakini mbona hivi? Akamwambia hapana Rasulullah, utapata habari tu. Mimi niliweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kwamba siku saba nitakuwa nafanya shukrani, namshukuru Mungu kwa ibada, lakini ikifika siku ya saba utapata habari. Basi ilivyofika siku ya saba, yule mwanamke asubuhi akamfuata mtume akamwambia, Juwaibiri ni fundi katika mafundi kuhusu yale mambo. Maanake alitulia. Tuseme la ilaha illallah. Tumswalie Mtume Muhammad. Tuseme la ilaha illallah. Basi hakuna mbaya jamani, hakuna mbaya. Tuseme la ilaha illallah, mbaya hayupo.
Ikhwani, kutokana na hayo Mtume akabisha hodi mbingu ya nne, akamkuta Nabii Allah Idrisa, akamsalimia, faradda alayhi salam, naye akamrejeshea salam, akamkuta rafaahu Allahu makana alia, Mwenyezi Mungu amemnyanyua Idrisa mahala pa juu kabisa. Tuseme la ilaha illallah. Mtume akabisha hodi mbingu ya tano. Alipobisha hodi nabii mbingu ya tano, akafunguliwa kama kawaida, akamkuta Nabii Allahi Harun amekaa na watu wake, anawasimulia mkasa au kisa. Ndevu za Haruna zinakaribia kupiga kitovuni, nusu ya ndevu zake nyeupe na nusu nyingine nyeusi. Urefu wake unakaribia kupiga kitovuni, yani kufika kwenye kitovu kwa urefu wa ndevu zake. Akamsalimia naye, radda alayhi salam, akamrejeshea salam. Ndevu ni sunna za manabii wote, eh?
Naam.
Na ni vizuri muumini kuweka kidogo, eh? Usifyatue kabisa. Ni vizuri kidogo kuweka kwa sababu ni sunna. Ni vizuri kuweka eh. Mara Mtume akabisha hodi mbingu ya sita, jaala yamurru bin nabii wan nabiyin. Baada ya kufunguliwa Mtume akawa anapita kwenye kundi hapo mbingu ya sita, ndo amejazwa manabii wote 100,000 na ushee wako hapo. Sema la ilaha illallah. Jaala yamurru bin nabii wan nabiyin. Mtume akawa anapita sasa kwenye pande mahala amewakuta manabii wamekaa pamoja, nabii mmoja peke yake, manabii wako wawili, nabii yuko watatu, na nabii yuko na watu, mwingine hana watu. Tuseme la ilaha illallah. Safari yake ikawa inakwenda hivyo. Hapo ndo kakuta kundi kubwa la manabii mpaka mbele. Ghafla, kabla ya kumaliza safari ya mbingu ya sita, akamkuta Nabii Allahi Musa alayhi salam. Mwanamume alikwenda hewa, mwili anao, Mtume anasema ana nywele nyingi. Kufuga nywele si haramu, haramu kusuka nywele. Sababu sasa hivi kuna watu wanasuka nywele, inna lillahi, wanasuka nywele, wanajishabihisha na wanawake kwa sababu tu amemuona labda mtu mmoja Marekani amesuka nywele, na yeye basi anasuka nywele. Amemuona Tupac Shakur amesuka nywele, na yeye anasuka nywele. Maana sasa hivi watu walimu yao ni mwalimu wao ni TV sasa hivi na Amerika. Vijana wengi wa sasa hivi kimuona mtu anatembea namna hii, mguu mmoja anapinda, na yeye atatembea kesho hivyo hivyo, atakuwa anatembea. Ukimuuliza vipi, anasema hamna, siumwi, mapozi tu haya, hamna dhambi. Tumswalie Mtume Muhammad. Manake hadi kuongea unajua unafaa, yani yamekuwa mambo yale yale wanayoyaona ndo wanakuwa nayo. Miziki ile kufokafoka, hey, hey, matusi matusi yale ya kufokafoka yale, na wao sasa hivi wanatukana tu, wanafokafoka tu, mtu anafoka macho yamemtoka, kinachoimbwa hakieleweki. Manake niliwahi kumkuta mtu mmoja wakati fulani nilikuwa nakaa nyumba ya kupanga, mtoto akaamrishwa kwenda shule, akawa anapiga kupiga mswaki. Kabla ya kupiga mswaki anasinzia, anasinzia, anasinzia. Mara mimi namchungulia, nacheka kule kusinzia kwake alivyokuwa mzembe. Mara yo he? Kanyanyuka na ule mswaki bwana, yo yo yo, hii nimestuka, huyu bwana akachanganyikiwa. Mara usimtishie kujamba wakati unaharisha utakunya. Kumbe ndo ana kumbe ndo anaimba mziki bwana. Tumswalie Mtume Muhammad. Ikhwan, tunakwenda, lakini kama nilivyosema Leo nilichoka sana, lakini kuna mengine naweza nikawa napitiwa nayo. Tuseme la ilaha illallah. Musa alizungumza na mtume maneno mengi, miongoni mwa hayo alipompa mgongo mtume Musa alilia, na kulia kwa mengine isipokuwa alisema, huyu wanadai wana wa Israeli mimi kwamba ni mbora wa wana Adam, na huyu aliyopita mbele yangu sasa hivi ni katika wana wa Adam, yeye ni mbora kuliko mimi. Kinachoniliza, nimemtangulia maisha ya ulimwenguni, kaja baada ya kifo changu na kuondoka kwangu duniani, lakini atanitangulia kuingia peponi. Si peke yake, afadhali angekuwa peke yake mimi nisingejali, lakini anaingia kwanza yeye na umma wake, alafu ndo tunahukumiwa watu wote. Hii ni sifa ya Mtume Muhammad. Mbingu ya saba akabisha hodi, akafunguliwa kama ilivyokuwa taratibu. Tunakwenda kasi kidogo, sema inshallah. Mbingu ya saba akamuona Nabii Allah Ibrahim Khalil amekalia kwenye kiti cha thamani. Tuseme la ilaha illallah. Amekaa mbele ya mlango wa kuingilia peponi. Kiti chake kile, ule uso wa kiti unaangalia kwenye mlango wa peponi. Kiti chenyewe ni kiti min dhahabi, kiti kutokana na dhahabu. Kiti chenyewe ni kiti kilichokuwa kimetengenezwa kwa dhahabu, kimesanidiwa kwa dhahabu, iko kiti kimesanifiwa kwa dhahabu. Unaegemea ule mgongo wa kile kiti kwenye nyumba moja inaitwa Baitul Ma'mur. Tunasafa kabisa. Baitul Ma'mur ni nyumba iliyopo mbinguni, juu ya mbingu ya saba, iko opposite na Al-Kaaba. Lau likidondoshwa jiwe huko Baitul Ma'mur likadondoka bila kutikiswa na upepo, basi litadondokea juu ya kichwa cha Al-Kaaba ya Makkah al-Mukarram. Baitul Ma'mur ni nyumba ambayo wanaabudu malaika kama wanadamu wanavyoabudu kwenye Al-Kaabatul Musharraf. Baitul Ma'mur wanaingia ndani ya nyumba hiyo kila siku malaika 70,000, hawatoki tena mpaka siku ya Kiyama, toka siku hizo alizoumba Allah. Yani hawa 70,000 wanakuwa washamaliza shifti zao, kazi zao zote, wanastaafu sasa kufanya kazi, wanaritaya kufanya kazi ambazo wametumwa, sijui peleka ujumbe, kaharikishe wale, mpelekee yule baraka, mtolee huyu hiki, kachane mto sehemu fulani, eh? Wale sasa wale malaika wale ambao wanamaliza mambo yao kila siku, wanamaliza malaika 70,000 kazi zao. Wakimaliza wanaingia Baitul Ma'mur, wanaingia kufanya ibada, hawatoki tena humo mpaka siku ya Kiyama. Ni nyumba kubwa ajabu, toka siku aliyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ile nyumba ameegemea yule Ibrahim. Ibrahimu akamsalimu mtume, mtume akamsalimu Nabii Allah Ibrahim, naye faradda alayhi salam, naye Ibrahimu akamrejesha salam, naye akasema kama alivyosema Adam, marhaban bil ibni salih wan nabii salih, mapokezi mema yako kwako wewe mtume mwema na mtoto mwema, mtoto mwema na mtume mwema, kwa sababu yeye ni mwanawe. Mtume Muhammadin anatokana na Ibrahim na Ismail, na manabii wengi baada ya kutoka Ibrahim walitokana na Ibrahim na mwanawe Ismail. Amebarikiwa, ndio tunasema kama barakta ala Ibrahim. Sema la ilaha illallah. Amebarikiwa kwa kweli. Ibrahim amebarikiwa kuliko tunavyofikiria sisi haraka haraka tu. Hatuchambui hapo, tuseme inshallah. Mtume akaambiwa na Ibrahim, waambie umma wako wafanye wingi kupanda miti peponi, bustani za pepo, kuzipanda hizi, kwa sababu hakika ardhi yake ina rutuba mno. Sema la ilaha illallah.
Yake ina wasaa na udongo wake una rutuba, wapande sana. Akamwambia umma wangu wako duniani watapandaje miti huku juu peponi mbali? Akamwambia waambie tu waseme la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wanakuwa washaupanda mti. Kama anavyosema visa vinakuwa na riwaya nyingine kusema subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ukisema hivyo umeshaupanda mti katika pepo ambayo wewe unatakiwa kwenda kukaa. Ardhi yake ina nafasi kwanza, uelewe hivyo, kwa sababu kuna kisa hiki kilivyotoka, mtu mmoja akasema mara 10 tu, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata billah. Alivyomaliza akasema miti yangu 10 inanitosha. Sasa mwenzie pembeni akasema mara 1000, lakini hakuwa to ile mara 1000 ndo kamalizia, akawa anaendelea, akamnongoneza, inatosha, utasababisha msitu, utashindwa mara pa kukaa. Yani anaambia mwenzie atasababisha msitu huko, miti 1000 hiyo inatosha, utashindwa mahala pa kukaa. Tuseme Allahu Akbar. Ardhi yake ina nafasi bwana, hata kama laki, wewe sema tu. Tumsalie Mtume Muhammad. Wallahi, Mtume aliingia ndani ya Baitul Ma'mur. Sema la ilaha illa Allah. Tunaruka. Baitul Ma'mur aliingia na watu ambao waliwaona nguo zao ni nyeupe mfano wa karatasi, walikuwa aina mbili, wengine na nguo zao zilikuwa na rangi ya kijivujivu. Hawa kijivu waliachwa, akaingia nabii na hawa ambao nguo zao nyeupe kama karatasi katika Baitul Ma'mur. Akaswali nabii ndani ya Baitul Ma'mur. Aliposwali mle rakaa mbili, akapatwa na kiu, akaletewa tena vinywaji. Mtume akachagua maziwa. Alipokwisha kunywa maziwa, akanyanyuliwa Mtume mpaka Mkunazini, Sidratul Muntaha. Sema la ilaha illallah. Alipofika Mkunazini Mtume, mzama, huu ni mti ambao asili yake kuna maji ambayo hayavundi. Maji yakikaa mahala pamoja si yanaharibika?
Naam.
Sababu Imam Shafi anasema inni raaitu khufa almau yafsidu in sala taba wa in lam yajri lam yatib. Mimi nimeona kisimamo cha maji uyaharibu maji. Maji yakitembea yanakuwa mazuri na maji yakikaa mahala pamoja huwa yanaharibika. Anakusudia safari alizofanya kwenye ilmu. Alusudu laula firaqul ghaba maghtarsat. Masimba anasema kama hayaachi mapori makubwa yakaenda kuinda kwenye vipori vidogo vidogo, basi hawezi kuwapata paa wale, hawezi kupata mawindo yao manake. Wasamu laula firaqul qausi lam yasib, na mshale kama hauachani na upinde hauwezi ukapiga mnyama. Sasa huu mti una maji ambayo hayaharibiki, yametulia lakini hayaharibiki, na asili yake kuna mito ya maziwa, lam yataghayyar ta'amu, hayabadiliki ladha yake hayo. Na kuna mito ya mvinyo, ladhatan lisharibin, yenye ladha. Huo mvinyo una ladha kwa wanywao. Sio mvinyo wa ulimwengu huu. Mvinyo wa ulimwengu huu ndo haswa umekuwa haramu, kwa sababu unatangaziwa Serengeti bia au Green bia, ukinywa unapata nguvu. Matokeo yake wanaikunywa wanajinyea kwenye suruali, yaani ile nguvu sasa wanashindwa hata kuzuia choo. Tuseme la ilaha illallah. Manake tunaona watu wanatangaza bia, konyagi, mtu amekaa kwenye konyagi namna hii, ana vitonge humu. Sasa wanywa konyagi kuwaona unasema hili balaa, wamelepweta kabisa. Mtu mguu wake mwenye kuunyanyua kuweka barabarani hawezi, lakini mvinyo huo Hauharibu akili, mvinyo ambao una ladha kwa wanywao, mfano kama vile juisi tu, ladha tu kwa wanywao. Sema la ilaha illallah. Asali iliyo swafi imo katika asili ya mto. Sifa ya uhu mti mkunazi. Mkunazi sifa yake, anatembea mtu aliyopanda juu ya kipando, mfano wa farasi na mithili ya hiyo, mwendo wa miaka 70 na hawezi kukata kivuli chake. Sema la ilaha illallah. Na sifa nyingine, jani moja la huu mti, jani hili moja lina uwezo wa kufunika viumbe vyote alivyoviumba Allah duniani. Sema la ilaha illallah. Sifa nyingine, mti huu majani yake yanabadilika badilika rangi. Kila jani kuna malaika, na malaika hao wamewekwa special kwa ajili ya kubadili rangi, mara rangi ya zabarajadi, mara ya kuti, rangi ya za namna namna tu, mzuri mzuri tu huu mti, na vingine vingi ambavyo tuwezi kusema vyote kwa sababu fursa ndogo, ambavyo mwisho wa maneno kwamba hakuna sifa anayeweza kusifu sifa za maajabu yaliyomo chini ya huu mti au ndani ya huu mti. Ni mkunazi huo, tuseme la ilaha illallah. Hapo Mtume alimuona Jibril hapo mkunazini. Mkunazini hapo vinaisha kila kinachotoka huko juu, mustawa huko. Kikitoka huko juu hakiruhusiwi kuvuka kuja mbingu ya saba au mbingu ya sita, chochote kile. Na kila kinachotoka ardhini mpaka mbinguni hakiwezi kuvuka mti huo kwenda huko mbeleni ambako huko ndo uunguni. Tuseme la ilaha illallah, tukuite uunguni, tuseme la ilaha illallah. Maanake Mwenyezi Mungu haishi mbinguni wala ardhini. Mungu yuko mbali na mbingu na yuko